Lengo letu si kuchambua, kufanya uchambuzi wa kina. Lengo letu ni namna ya kuelezea kitabu cha Ayubu ama namna ya kukisoma kitabu cha Ayubu. Biblia tulisema kama ni is a manual book. Manual book maanake kutumia manual book lazima ufundishwe namna ya kutumia. Haleluya. Ukifundishwa vyema manual, kutumia manual book kama TV, keyboard na manual book. Unajua kuna trick kwa keyboard, mfano kuna pits zenye zimesefiwa ndani. Hiyo keyboard ukiakisha, wakati unaakisha, kabla mniangalie muone chenye nasema. Hii keyboard sasa imesimika. Kuna pits, mnaelewa kuna pits huwa zina tumesave ndani. Sasa ukiakisha hii keyboard mara wakati unaakisha huwa kuna button zingine huwa zinawaka taa kuonyesha wakati zimewaka taa iko sawa kutumia. So wakati umeakisha hivi kabla haijawaka taa huku kuonyesha kwamba iko settled sasa kutumia, ukifinya tu hivi kwa screen itaonyesha blue, lakini huku kwingine itakuwa italeta taa kuonyesha yani itakuwa ichawaka kwote. So ukifinya tu hivi blue wake alafu ufinye huku umefuta hizo nini, hizo pits zimewekwa ndani. Sasa ukiakisha tu hivi ichawaka, hata upike hivi ianze kupika tiriri, wakati tu umeakisha hivi wewe umeanza kucheza, umefuta. Unaona kitu yani unafuta tu kwa njia rahisi. Sasa lazima uakishe alafu ipe muda kidogo iwake, ikishawaka sasa anza kucheza. Unaona? Sasa kwenye manual book huenda jambo hilo liko, kama hujasoma watakuwa wanakuwekea pits, alafu unakuja wakati unaakisha tu umeshaanza kufinya, umefuta. Unatafuta usioni, wanakuja wanakuwekea. Siku nyingine unafuta. So utakuwa unafanya hivyo kila mara, kila mara, kila mara. Mpaka wakati utajua, wakati unaakisha wacha iwake kwanza, ikishawaka ikishawaka itakuonyesha tu iko tayari, unaweza ukaicheza. Utaona tu sasa iko tayari. Unanipata? Biblia hivyo hivyo. Ukienda kwa Biblia kusoma, kama hujafundishwa namna ya kusoma, utajikuta kwamba unapokea vitu ama unapata vitu vingine kwenye Biblia ambavyo vitakushangaza sana na utavisema tofauti. So kitabu cha Ayubu watu wana, kwa sababu watu hawajui namna ya kusoma kitabu cha Ayubu, wanaanza Ayubu 1, Ayubu 2, Ayubu 3, hata waendangi huku kwingine. So huku kwingine watakuwa na nyofoa nyofoa. Yaani penye watu soma sana kitabu cha Ayubu ni chapter 1, chapter 2, wakijikasa chapter 3. Mtu anaweza kuwa hata alisoma alimaliza hizo chapter 3. Huku kwingine kwenye kumepaki kila atakuwa anafanya ananyofoa nyofoa. Wakati ananyofoa hajui nani akasema hayo maneno. Yeye ananyofoa, anahubiria watu. Ananyofoa tumistari. Anatupa maana yake, anaambia watu. Which is wrong. Hallelujah. Ukijifunza namna kusoma kitabu cha Ayubu, wakati unasoma utaelewa kitabu cha Ayubu kilikuwa na maana gani. Hallelujah. So tuliishia mahali kwamba kama Mungu ndiye anayekupa utasa, utamkemea shetani lini? Kwa sababu kitabu cha Ayubu kinaposomwa utasikia kwamba Mungu ndiye ambaye alimjaribu Ayubu na Mungu alimjaribu Ayubu. Mungu aliruhusu mateso ambayo Ayubu alipitia kwamba aweze kuyapitia. Haleluya. Yaani wakati mtu anapitia hali fulani, unasema kwamba Mungu anakufundisha. Tuko pamoja. Mtu ni tasa, unasema ni Mungu amekupa huu tasa ili aweze kukufundisha namna ya kulea watoto. Sasa Mungu si kama anapeana watoto, si anipe watoto ndio anifundishe. Sasa atanipa utasa ati Mungu amekupa utasa akufundishe namna ya kupenda watoto na kuwalea. Ndani yako nataka muipate vizuri. Na hata na pia naweza kukuambia kwamba kwa sababu gani huna mtoto? Moyo wako si wa kukaa na watoto. Unakuwa na hasira sana unapoona hata watoto wa mwingine. So Mungu amekunyima watoto kwanza So kuanzia leo anasema anza kuwapenda watoto wa wengine, kuwapepa, kuwapa chakula, watoe pupuu, waweke napi vizuri, hivyo hivyo. Sasa hivyo ukishajua ndio Mungu atakupa mtoto. So naona ni kitu kinaonekana kuwa ni kizuri, lakini sio character ya Mungu kufanya hivyo. Haleluya. Tuko pamoja? Yeah, haiwezi kuwa hivyo. So mfano kama Mungu amekupa utasa, so ni lini ambavyo utakemea shetani? Haleluya. So wewe utakuwa na utasa alafu utafurahia katika utasa ule kwamba ninafundishwa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Nimetumia neno utasa kwa sababu ya mara mingi Biblia inazungumzia utasa, lakini si jina nzuri la kutumia sana. Haleluya. Si jina nzuri la kutumia. Naweza kusema mtu kosa watoto. Maana mtu akosa watoto huwa anasema ni tasa, eh? Wanamuita tasa. Lakini utasikia Mungu alifanya nini? Amemfunga tu tumbo. So kila saa unawaza kwamba Mungu kaleta shida kwako. Na hiyo ndiyo shida iliyokuwa kwa Agano la Kale. Shida iliyokuwa katika Agano la Kale, jambo linapotokea, statement iliyokuwa inafuata ni kwamba Mungu ndiye kaleta, Mungu ndiye karuhusu. So hatuwezi kumlaumu Ayubu. Hatuwezi tukamlaumu Ayubu kwa sababu Ayubu hakuwa na ufahamu, hakuwa na maarifa katika neno la Mungu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unajua wangapi wameshaisoma habari za Delila na Samsoni? Kama umeshaisoma habari za Delila na Samsoni, watu hao wanamlaumu nani? Samsoni. Watu wanamlaumu Samsoni. Unasikia Samsoni mtu mdhaifu sana, mtu ovyo sana. Yaani kapa anakuja kukutanganya mpaka nywele zinanyolewa. Lakini ukistudy mahala pale uwesi utakuta kwamba si Delila kasababisha nywele za Samsoni zikatwe. Haleluya. Fanya study utakuta si Delila kasababisha. Kuna namna, maana Samson kaulizwa nguvu zako ziko wapi? Si ni kweli? Samson aliamini kwamba nguvu zake ziko katika nywele zake, which is wrong. Nguvu za Mungu hazikai katika vitu. Nguvu za Mungu zinakaa ndani ya mtu. Haleluya. So Samson wakati alikuwa ameamini, ameweka imani yake katika kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, alikuwa anashinda, alikuwa na nguvu. Lakini wakati aliondoa mtazamo wake wa kuamini katika Mungu, akaweka imani yake katika zile nywele. Nywele zile vile vitute saba vilikuwa vinasimamia ukamilifu ama kazi timilifu ya Yesu Kristo. Haleluya. Maanake kazi ambayo Kristo atafanya, Mungu atafanya ndani ya Kristo kwa kumfufua kutoka kwa wafu. Haleluya. So alipokuwa anaamini pale anashinda, lakini wakati aliondoa imani yake akaweka imani kwenye zile nywele kwamba hizo ndio zimesababisha na nguvu, wakati walisinyoa alijikuta kwamba hana nguvu. Haleluya. Haleluya. Nguvu zetu haziko katika vitu. Mfano, mtu anakuombea, anakuaminisha maji, anakuaminisha mchanga, anakuaminisha vitambaa. Nguvu za Mungu hazikai kwa vitambaa, zinakaa ndani ya watu walioamini Injili. Haleluya. Nguvu zilizomfufua Kristo zinakaa ndani yetu, si kwa vitu. Hii nguo yangu naweza nikaitoa akavalishwa mtu ana pepo na akafaa. Haleluya. Na akasikia vizuri. Si kama mnanipata? Eh? Nguo yako anaweza valiwa mtu amepakawa, lakini atafaa, atasikia vizuri. Hiyo nguo itasababisha anza, ai, nachomeka, ai, hii nguo ina mapepo, hii nguo ina moto. Unless inapokuja wakati wa kudemonstrate nguvu za Mungu. Mfano, ngaja si somo letu leo. Mfano, hii kalamu naweza nikaita ndugu fulani na nimwambie, ama hii kalamu nikwambie Shika hii kalamu kwa mkono wako. So wakati utashika, utahisi kuna nguvu zinatoka ndani yako na hata unaweza ukaanguka chini. Kwa pamoja hii kalamu. Lakini nikikupatia hivi hakuna kitu kitafanyika. Lakini kama nataka kudemonstrate nguvu za Mungu, kuna namna nitaongea ama kuna namna ambavyo mwenyewe nitakuwa nimeswitch na nitakwambia hebu shika hii kalamu. Wakati utashika utamuona jabu kama ni kuanguka huko, maana nguvu za Mungu kutokea ndani yake, hatahisi kwamba yani amepebwa na nguvu za Mungu. Haleluya. Haleluya. So haina maana kama hii kalamu imefanya hivyo kwamba nguvu zinakaa katika hii kalamu. Haleluya. Haina maana nguvu ziko hapa. Ndio sababu wakati mwingine Paulo angetumia handkerchief kupea watu na wanapona. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Lakini haina maana nguvu za Mungu zinakaa wapi? Ndani ya handkerchief. Unajua shida ya kanisa, kitu kimoja kikifanyika watu wanafanya kama desturi. For example, sasa hii nikisema kuna mtu ana shida hapa, nimwambie chukua hii kitambaa, shika kwa mkono wako dakika 2 na ukinue juu na uamini Bwana, hiyo shida itakuwa imekuondoka. So atafanya hivyo kweli kabisa, shida itaondoka. Sasa kwa wale wameona nao watakuwa wanafanya hivyo tena. So watafanya kama desturi kwamba kumbe kuna nguvu kwa hizi vitu. Haikuwa hivyo. Haleluya. Haleluya. Inakuwa ni jambo limefanyika hapo kwa maybe kulingana vile ambavyo aliyefanya ameona vyema. So tumeona kwamba watu wa Agano la Kale waliamini kwamba chochote kinachotokea ama kinachotendeka ni Mungu ameruhusu. Haleluya. Si ndugu yetu yuko hospitali sasa, tutasema Mungu ameruhusu akae huko? Ukiona watu mtu ni mgonjwa mnasema Mungu ameruhusu, nyinyi mmelemewa tu kuomba. Mmefail kufanya kazi nzuri. Haleluya. Musa mwanzo Musa kwenye vitabu vyake Musa alimuuliza Mungu, niseme wewe ni nani? Kuna wakati Musa anatumwa, alafu anauliza kwenye vitabu vya Musa, Musa anamuuliza Mungu, nitasema wewe ni nani? Hiyo si imetosha kujua kwamba kumbe hao jamaa hawakuwa wanamjua Mungu. Haleluya. Ilifika mahali Musa akamuelewa nani? Mungu. Haleluya. Kuna wakati kabla Musa hajamuelewa Mungu alimuuliza, ndio unanituma, lakini nitasema wewe ni nani? Maanake sikujui, nahitaji kukujua. So ilifika mahali Musa akapata kumuelewa Mungu, ndio sababu Musa aliishi katika imani. Haleluya. Aliishi kwa imani. Wale ambao hawakumuelewa Mungu waliishi kwa kuona, waliishi katika matendo yao. Tuko pamoja? So ukimuelewa Mungu naishi kwa imani, naishi katika kwa neno lake. Kuna hawa watu watatu kwenye kitabu cha Ayubu. Kuna hawa watu watatu kwenye kitabu cha Ayubu walikosea isipokuwa tunaona mwisho kwamba Elihu aliongea. Hawa watu watatu walikosea katika maongezi yao, lakini tunaona Elihu anakuja kuongea na Ayubu. Haleluya. So hawa wameongea na Ayubu, msaada hujapatikana. Elihu akatokea kuja kuleta kuongea na Ayubu. So hiki kitabu ni vyema kama tunaweza kusoma Ayubu 32. Ingekuwa vizuri kama tungeweza kusoma Ayubu 32. Mahali Elihu anaanzia ndio ukirudi sasa huku mwanzo wa Ayubu utajua na kuelewa, kwa sababu utajua Elihu yuko ndani. Ona, Wakati unasoma Ayubu chapter 1, Ayubu chapter 2, Ayubu chapter 3, Elihu umuoni, si ni kweli? Sasa ukianza kusoma Ayubu 32 utakutana na mtu anaitwa Elihu na utaona anaongea tofauti sana na wale wengine ambao watu wanapenda kusema wale marafiki wa Ayubu. Utaona Elihu anaongea tofauti na wao. Sasa kama umeishia Ayubu 1, 2, 3, utajuaje kwamba kuna mtu huko ndani anaitwa Elihu? Si kama tunapata message. Tunapata message. Umeenda kwa kitabu cha Kutoka, unakutana mimi ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. So utajuaje huyo Mungu wa Isaka na Ibrahim na Yakobo alitokea wapi na alitajwa wapi? Haleluya. Mpaka utakaporudi kwa kitabu cha Mwanzo ndio upate kuelewa kitabu cha Kutoka. Haleluya. Mwishoni mwa kitabu cha Ayubu hatuoni Elihu akitoa sadaka ili Ayubu amuombee. Habari za kutoa sadaka ili Ayubu aweze kuwaombea watu waliokuwa kwenye kitabu hiki inapatikana Ayubu 42. Kwenye notisi zako nimesema ingekuwa vizuri unaposoma kitabu cha Ayubu anza zingatia kuanzia pale mstari wa 32. Mstari wa 42 tunaona sadaka zinatolewa ili Ayubu apate kuomba, kuwaombea. Elihu hakutoa. Yeye hakutoa. Soma, swali linabaki, kwa nini yeye hakutoa? Baada ya Elihu kuongea, hakuna mtu mwingine aliongea zaidi ya Mungu. Ndio ungekuwa unaandika kama hiyo. Baada ya Elihu kuandika, hakuna mtu mwingine aliongea zaidi ya Mungu. Elihu alipomaliza kuongea, mtu aliyefuata kuongea pale alikuwa ni Mungu. Baada ya Elihu kuongea, hakuna mtu mwingine aliongea zaidi ya Mungu. Kwa sababu Mungu anapoongea anajidhihirisha. Mungu anapoongea wakati wote anajidhihirisha. Mungu haongei kwa ajili ya kujificha. Nashangaa wanaosema Mungu ameongea kwa mafumbo ili watu wasimuelewe. Mungu anapoongea wakati wote anaongea kwa kujidhihirisha, aweze kutambulika. Unajua hatujasoma verses yeyote, lakini nimesema na kuelezea namna ya kukisoma hiki kitabu vizuri. Haleluya. Mambo aliyosema Elihu ndiyo aliyoyasema Mungu. Mambo aliyoyasema Elihu ndiyo aliyoyasema Mungu. Yaani Mungu hakusema mambo mengine tofauti na mambo ambayo Elihu amesema. Mungu aliatilia mkazo. So kunawezekana kwamba Mungu hutuma mtu kwanza alete ujumbe. Kama Mungu atazungumza, anazungumza kutokana na kile ambacho alikuwa amesema kupitia mtumishi wake. Aleti vitu mpya mpya. Elihu alipoongea, amesema mambo aliyoyasema Elihu ndiyo aliyoyasema Mungu. So Elihu alipoongea mstari wa 37 akimalizia, Elihu alipoongea mstari wa 37 alipokuwa anamalizia hoja yake, alimuelezea Mungu kwa undani kidogo. Nimesema Elihu ameanza kuongea kutokea Ayubu 32. Ayubu 37 Elihu anamalizia maongezi yake na alielezea Mungu kidogo. Hakuelezea Mungu kikamilifu vile. Haleluya. Lakini ufahamu aliokuwa nao angalau alimuelezea Mungu kidogo. Haleluya. Haleluya. Watu wa Agano la Kale hawakuwa na uwezo wa kuelezea Mungu kiundani. Walieleza Mungu kwa mafumbo mafumbo. Haleluya. Kwa kidogo kidogo kwa kile walichokuwa nacho.
Tulisema ufahamu wakati wa Agano la Kale ulikuwa finyu mno. So Ayubu alisikia ushuhuda kutoka kwa Elihu na Mungu akaja, Mungu akaja na akatimiliza, akaleta utimilifu wa ujumbe huo. Ayubu alisikia ushuhuda kutoka kwa Elihu na Mungu akaja akatimiliza kila ambacho Elihu alikuwa amemwelezea Ayubu. Nataka tufanye hivi. Kama umeandika, nimesema Ayubu alisikia ushuhuda kutoka kwa Elihu na Mungu akaja akatimiliza. So Mungu ameanza kuongea na Elihu from Job 38 kufika Job 42. Mtu anaweza kunisomea Job 42 from verse 1. Baada kuwa Elihu ameongea na Ayubu, Mungu akakuja kutimiliza mambo yale. Ayubu alifanya nini baada ya kuwa amesikia ujumbe ambao umetoka kwa Mungu, na Mungu akakuja akasema kweli hivyo ndivyo ilivyo. Mtu atusomee what happened baada.
Mstari wa kwanza, Ayubu 42. Ndipo Ayubu akamjibu Bwana.
So ndipo Ayubu akamjibu Bwana. Nataka tuone hizi habari. Tunaambiwa kwenye kitabu cha Ayubu mwanzo wake kwamba alikuwa mtakatifu, alikuwa mwenye haki wa Mungu na mambo kama yale. Lakini nataka tusikie, je, huku mwisho mwisho Ayubu anasema nini? Ndipo Ayubu akamjibu Bwana. So kama Ayubu alimjibu Bwana, nani aliyekuwa anaongea na Ayubu? Bwana. Haleluya. Ona, nisikizeni na waombeni kitu kimoja. Nimesema mimi langu si kuchambua kitabu cha Ayubu moja kwa moja, lakini kukuelezea namna ya kufanya nini, kisoma mwenyewe. So kwa wakati wako mzuri, ninaposema Ayubu 32, Elihu ameanza kuongea. Na hope umequote. Wakati utakuwa kwenye nafasi yako, endo anza Ayubu 32 mwenyewe. Soma kwa utaratibu mpaka Ayubu 37, nini? Ayubu 37 wakati Elihu anamalizia message kwa Ayubu. Tuko pamoja? Sikiza. Kitabu cha Ayubu ni kitabu ambacho kimekuwa misquoted. Ni kitabu ambacho kimefundishwa vibaya. Waimbaji wameimba nyimbo, wahubiri wamehubiri, lakini wakiimba unakaa chini mpaka unaona Mungu mwingine wa ajabu sana. Haleluya. Lakini utashangaa kitambo tumaliza hiki kitabu, utashangaa kumbe kitabu cha Ayubu ni kitabu kizuri mno. Haleluya. Ni kitabu yani unafurahia kabisa unapokisoma. Maana najua watu wengi wakisoma wanatumia kitabu cha Ayubu kujifariji. Hata unapopitia usijali, hata Mungu alimpitishia Ayubu, lakini mwishowe akamtajirisha mara sijui mara ngapi. That is not the message katika kitabu cha Ayubu. Soma, anasemaje? So fungua Biblia yako Job 42 from verse 1. Soma soma mbili.
Mstari wa pili anasema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
So nani huyo anaongea?
Ayubu.
Ayubu anamwambia Mungu, anamwambiaje Mungu? Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote.
Yote.
So mambo yote pale hatufanyi uchambuzi wa pale. So mambo yote pale haina maana. Kumbe Ayubu alikubali kwamba Mungu naweza kunipa magonjwa, unaweza kunipa mauti, unaweza kuwa watoto. No, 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 no. Mambo yote kuna kitu Ayubu anasema hapa. Maana wakati Ayubu ameelezewa, maana Ayubu anajibu Mungu kulingana na mambo ambayo Mungu amesema kwake. Haleluya. So mambo yote pale kwenye muktadha utakuta kuna mambo ambayo Mungu alikuwa amemwelezea Ayubu, Ayubu akakubaliana nayo. Ehe.
Anauliza, ni nani huyo afichaye mashauri bila maarifa?
So watu wa Mungu, ni nani afichaye mashauri bila maarifa? Kwenye muktadha wa kitabu cha Ayubu. Ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Semeni Ayubu. Sema Ayubu. Ayubu ndio anafanya nini? Afichaye mashauri bila maarifa. Soma mstari unaofuata ndio ujue.
Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu,
So Ayubu Aliyasema maneno yasiyo haya.
Yafahamu.
Nina swali. Ayubu alisema wapi maneno asiyoyafahamu? Inua mkono bwana. Aliyasema wapi? Si ni kuanzia kwenye Ayubu, kitabu cha Ayubu kianzia huko nyuma kwenye Ayubu ameanza kuongea. Haleluya. Si kitabu cha Ayubu kuna mambo Ayubu mwenyewe amenena. Hata wakati Elihu alipokuja kwa Ayubu, si kwamba alinyamaza. Kulikuwa kama kuna mapishano fulani. Wale wasee walipokuja, si Ayubu aliongea. So kutoka Ayubu alipoanza kuongea mpaka Ayubu 40, mpaka wakati Mungu amejitokeza, Ayubu anakuja kugundua kwamba kumbe mambo yote amekuwa akizungumza ni mambo ambayo aliyanena bila nini? Maarifa. Haleluya. Anasema nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua. Ona, tuwe makini kwa kile tunajifunza hapa. Hebu rudia huo mstari vizuri.
Anasema hivi, ni nani huyo afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu,
Maneno yale ameyasema kuanzia mwanzo wake wa kitabu cha Ayubu.
mambo ya ajabu ya kunishinda mimi
So Ayubu anakiri kwamba kweli alisema mambo ya ajabu ya kumshinda yeye.
nisiyoyajua.
So Ayubu alisema mambo ambayo Ayubu alizungumza alikuwa anayajua. Alizungumza mpaka mambo yasiyo sema asiyoyajua. Mambo yasiyojua na maana kwamba alizungumza mambo ambayo hana ufahamu. Hana ufahamu nayo. Maana yake ni mambo ambayo ona kama uandiki niangalie hapa. Wewe umesikia rumors. Watu wanasema fulani amekufa ama fulani ameiba. Umesikia watu wakisema. Alafu nao unasema unajua nini? Fulani ameiba na amepigwa. Wewe unaposema unasema kama ni wewe ulikuwepo. Si ni kweli? Hata watu wakisikia wanasema ni kama ulikuwepo. Lakini at time course unakuja kugundua kwamba jamaa hakufanya nini? Hakuiba. Haleluya. So una right ya kusema niliyasema mambo ambayo sikuwa na ufahamu nayo. Mimi nilikuwa nimesikia watu wakisema, shida yangu pere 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 pere. Heri ningetulia kwa. Unapata? Si tunapata? Kwani haya mambo haijawahi kukuapenia? Hujawahi sikia mtu amesema kitu na ukachukua ukaenda ukaambia mwingine, alafu unakuta kumbe aliyekuambia wanako alikuambia uongo. Na wewe tayari umeambia watu kadhaa. Kuna wakati mwingine baba yangu alisikia kwamba jirani yetu nyumbani amekufa. So baba akaanza kulia kuomboleza jirani yake. So akaanza kupigia watu masimu. Yeye aliposikia tu jina fulani fulani amekufa, hakupeleleza kujua ni fulani yupi. Yeye akaanza kulia na kuambia watu. Alafu at the time course tukasikia ni jina ni hilo hilo, lakini si yule ambaye baba amesema. Yaani yeye amesikia. So hakuuliza. Aya, for example, ndugu Robert, unajua John amekufa yuko nyumbani. Ama unajua John amekufa. Na wewe unajua John ni jirani yako. So umeanza kuelezea watu John amefanya nini? So baadaye unaanza kusikia ni John mwingine wa mahali fulani. Na tayari umeshaambia watu. Hebu niambia kama ni kwa TV, kama ni kwa redio ulishatangaza fulani amekufa. Kwa mtandao, hizi mitandao naona vile huwa tunasambaza ujumbe haraka. Umesema fulani amekufa. So manake una right ya kusema kweli niliyasema mambo ambayo sikuyafahamu. Tuko pamoja. So Ayubu alikuwa akisikia tu maneno kutoka kwa Mungu, anachukulia hivyo ndivyo ilivyo. Lakini wakati Elihu ametokea, Mungu akatokea, Elihu akakuta haya, kumbe mambo ambayo nilikuwa nasikia kuhusu Mungu si hivyo. Mungu si wa namna hiyo kumbe. Kumbe nilikuwa naongea mambo ambayo mimi mwenyewe hata siyajui. Tuko pamoja. Narudia. Si tumeshaifundishwa kuhusu Mungu.
Tangu umeokoka, wakati ulikuwa ukifundishwa Mungu, uliambiwa Mungu anaua ama haui? Tuliambiwa anaua. Na wewe ukaenda ukaambia wengine ama kuambia? Na ukatembeanga na habari zote ukiambia vile Mungu anavyoua, Mungu anaua ukimchezea. Lakini wakati umekuja kupata the true message, unasikia Mungu afanye nini? So una right ya kuambia watu huko nyuma nilikuwa nasema mambo ni sio, lakini leo sasa nimefanya nini? Nimeajua. Haleluya. Hivyo ndio Ayubu anasema, Ayubu 42. Alafu anasemaje mbele? Alipotambua kwamba mambo aliyozungumza nyuma ni mambo asiyoyajua, akasemaje na kinywa chake? Endelea.
Anasema, sikiliza na kusihi, nami nitanena, nitakuuliza neno nawe niambie. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona.
Wewe. Nani anasema? Hebu rudia kusoma tena. Kwanza unaona ya Biblia ya Kisungu, kuna Biblia ya Kisungu sijui ni The Message inasema anataja hilo kwamba kama rumors. Yaani nilisikia rumors kukuhusu wewe. Hebu rudia, Ayubu anasemaje?
Anasema hivi:
Sikiliza na kusii, nami nitanena, nitakuuliza neno nawe niambie. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio. Watu wa Mungu, kumbe unaweza sikia kwa masikio ukaenda ukaeneza ufumi, lakini hauna ufahamu wa mambo uliyoyasikia. Haleluya. Si inatusaidia. Si mambo ya kwenda tu umesikia kitu pili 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 pili, hata hujachunguza ujue kulikuwaje, wewe umeshaanza. Unakuwa umeharibu kijiji kizima na mambo ambayo hayako. Hata wakati tumepitia vipindi vya corona, nyinyi ni mashahidi kwamba kuna mambo tulikuwa tunasikia mpaka wakati mwingine inabidi uende kwa TV mwenyewe uji. Hata wakati wa election ya yenye imepita hii. Kuna news zingine, kwanza watu wa news wajao kabisa, news wanaonyesha picha Chebukati ameshikwa kabisa, mpaka unaona amewekwa pingu na picha yake. Hebu ni naanza kuambia Chebukati ameshashikwa. Ameshashikwa. Hapa hii mambo hawatatangaza, kura zitarudiwa tu. Ni kweli, si kwamba hujaona, umeona, lakini ulisikiliza habari zenyewe. Haya, na hata habari zenyewe wakati mwingine huwa zinasema. Ukitachi pale kama ni vitu utasikia wanasema. Lakini nini? Wakati unaanza kusikiza wakisema, unaanza kusikia huyu jamaa bwana, kumbe kuandika hapo ameandika Chebukati kashikwa kwa sababu ya kuiba kura. Wakati unasikiliza kwa sauti, asemi direct kwamba ameiba. Unakuta kuna vitu zingine kwenye news ama kwenye media zinaitwaje? Wana media si kama wamekubaliwa, mtu ana porojo sijui nini. Yaani unaongea kitu kama kiko, lakini kweli kwamba kiko. Na ndio sababu hujaona wakishikwa. Wenye mlikuwa mnafuatilia simu yenu kwa Phoenix, hub ya Phoenix ilikuwa imejaa uongo mwingi mno wakati wa kura, wakati nini zinahesabiwa. Hata kwenye YouTube zilikuwa zimejaa hivi. Sasa wewe umeona picha, umeshaanza kusema. Wakati unasikiliza unakuta hata kumbe huyu mtu alikuwa tu kwa porojo. Chenye anasema hasemi akimaanisha, lakini wewe tayari umeshasambaza. Kuna wakati nimeona kwenye news kwamba Attorney General ambaye alitoka, unamjua? Niliona kwenye Phoenix Attorney General ambaye alitoka kwamba, niliona kwenye Phoenix inasema kwamba amekufa. Unajua makosa yangu yenye nilifanya sikufuatilia sana, nikaambia kwa mtu mmoja hati nikamuuliza ati fulani amekufa, mwenye alitoka si mwenye yuko. Lakini mwishowe nikiendelea kuangalia angalia nione news zingine zenye zinasema mambo hayo sioni. Lakini kabisa alikuwa amezungumza kwamba fulani sasa amemaliza safari yake, sasa amekufa. Enda kwa YouTube angalia picha za kina Rose Muhando na Bahati Bukuku zenye zinazungumzia vile wamekufa. Ndio unaona picha nyingi kwenye YouTube unasikia fulani ako kwenye Illuminati. So wewe ukiona ako kwenye Illuminati, my friend, ukaanza kueleza fulani ako kwenye Illuminati. Kumbe my friend, porojo tupu, uongo. Hallelujah.
Ni vitu vya uongo. So kabla hujaanza kueneza, ni vyema ustadi na kujua mwenyewe ndio anza kuambia mtu mwingine. Haleluya. Magufuli alipokufa, kwenye simu yangu news ilikuja, Magufuli amekufa. Nikaenda, ulikuwa usiku. Maana wakati niliamka usiku nikaona news kwa simu. Nikaenda kwenye YouTube kwanza ku confirm. Nikaona kumbe simejaa. Kwenye Facebook simejaa. Nikaona ni uhakika kwamba amekufa. Tuko pamoja. Maana niliona kwenye Facebook watu ambao ninawajua kwenye Facebook ambao hawana msaa wa habari zozote wakizungumzia
Kwamba sima hii upande hii. Wakizungumzia kwamba rais wao amefanya nini? Amekufa. Hapo nikajua kweli Magufuli amefanya nini? Amekufa. Lakini umeona tu news ya kwanza. Umeshaanza fulani amekufa, fulani amekufa. President of baada fulani amekufa. Alafu baadaye unakuja kuchunguza unakuta bwana hajakufa. Na tayari umeshaeneza kijiji mzima. Utakaaje? Haleluya. Naweza fanya hii nini kidogo hiyo. So Ayubu anasema nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu limefanya nini?
Imekuona.
Limekuona. Paulo anasema mahali kwamba macho ya mioyo yenu yafanye nini? Macho pale anazungumzia kwa ajili ya ufahamu. Haleluya. Mpokee ufahamu wa neno la Mungu. So Ayubu alipokea ufahamu kumhusu nani? Mungu. Haleluya.
Amen.
So anakiri mwenyewe kwamba sasa jicho langu limekuona. Si habari nilizosikia kwa watu. Mimi mwenyewe sasa nimepata ufahamu kukuhusu kikamilifu. Tuko pamoja?
Yes.
Tuko pamoja?
Ndio.
Hivyo hivyo kanisani, hivyo ndio kunatakana. Wakati injili inahubiriwa, kuwa kama watu wa Beroya, enda anza kusoma mwenyewe maandiko na kuanza kuchunguza kujua kweli mambo niliyofundishwa ni kweli. Wakati utakuta ni kweli, itakusaidia wewe mwenyewe kujenga imani yako. Haleluya. Utakuwa strong, hautayumbishwa tena. Ni kitu ambacho mwenyewe umepitia ukaona hakika ni kweli kilichosemwa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na kama umeangalia ukaona inakaa si kweli, si unarudi kwa aliyekuambia. Mwambie nimefanya utafiti mwenyewe, hapo ulisema hivi, hapo ulisema hivi, lakini nimeona kwamba si hivyo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Si, mimi nilipokuwa naanzia mambo ya habari za neema, nilipokuwa najifunza, ningesikiza fundisho la mtu la neema, hapa amesema hivi, so alafu kwingine akikuja aseme tofauti na raise alarm. Namuuliza huku ulisema hivi na huku umesema hivi. Si ni kweli? Yeah. Umezungumza vitu viwili tofauti. So which is which? Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ama namsikiza mtu na quote chini, naona hapa penye amesema na vile hapa kumeandikwa amezungumza vitu viwili tofauti. Na raise alarm, namwandikia message. Mahali fulani fulani kwenye fundisho fulani ulizungumza hivi, lakini si hicho. Kumeandikwa hivi. Sasa kuna uwezekano yeye amechambua kutokea kwa maneno ya asili, lakini wewe umesoma direct kwa Kizungu ama kwa Kiswahili. So wewe una apply kulingana na akili, lakini yeye amefanya utafiti, amefanya study kutokea kwa maneno ya asili, akakuta kila ameona akakieleza. Lakini wewe ukikuja na akili yako shallow, unakuja vile unaona maandiko kwa apply hivyo, unasema vinakinzana. Sasa wakati unamuuliza, anaanza kukuelezea, anakupa fundisho fupi kwamba maneno ya asili nasema hivi. So hivi ndivyo uchambuzi unakuja na tunapata jibu hili na tunaona hiki kitu. Sasa unakuwa kimya, unasema ningeanza kupayuka payuka ningekuwa nimekosea. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tulijifunza na huyo Matthew. Wakati unasoma Mhubiri, kuna wakati unakumbuka tukianzia, ukakuta mhubiri mmoja anazungumza kwamba kunywa pombe si dhambi. Sasa anaandika kunywa pombe si dhambi, maybe kwa post. Wewe umeshaanza kusema pastor, itakuwaje watu wakuja pombe useme si dhambi? Sitakufuata huyu, sitamfuata kwanza, huyu amechanganyikiwa. Unaanza kuendelea na posti zake ukisoma pole pole, ametokea wapi ndio kuja kusema pombe si dhambi. Tuko pamoja? Wakati unafuata, tukawa tunajifunza na huyu ndugu kwamba si vizuri kuhukumu mtu mapema. Haleluya. Msikilize, mfuate, mjue ametoka wapi. Wakati ambapo utamkuta sasa ndio unaweza ukamu church. Haleluya.
Amen.
Tulipoanza kujifunza habari za neema, kuna watu wengi tulikuwa tunawasikiliza, wengine tuliwachucha, hatuwasikilizi tena. Haleluya! Kwa sababu ulipomfuatilia ukasikiza huyu, ukakuta huyu ako very anaeleza zaidi ya huyu, huyu anaeleza mambo imejitosheleza, lakini huyu anachanganya changanya humu ndani, bora tu amehubiri neema. Sasa unaona hapana, huyu ako perfect, nitafuata kilicho perfect. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haina maana kwamba huyu anafundisha vizuri na huyu anafundisha vibaya, ni ule ufahamu kila mtu anao. Tuko pamoja. Huyu amepata kidogo, huyu amepata zaidi, huyu anapata zaidi. So mimi nataka kufuata yule ambaye amepata zaidi, maana nami nitaelimika zaidi. Tuko pamoja. So sisemi kuna mkubwa, kuna yule anajua kuliko mwingine, lakini kulingana na ufahamu unafuata kilicho bora zaidi. Haleluya. Wewe kukaa kwenye chini ya mtumishi ati unakaa hapo tu kwa sababu anajua kidogo, lakini hata kama ana mapungufu mimi huwa nampenda tu. Nitakusikiliza wakati umejitosheleza, maana kama hujakaa sawa kwenye fundisho, nitafuata hilo fundisho, nitakuta na mimi nachanganya watu wengine. Haleluya. So nataka nikae mahali ambapo najua nikikusikiliza sina shaka kabisa. Haleluya. Hata nikikwambia msikiliza fulani, najua kwamba utajifunza vyema na sitakuwa na shaka yoyote. Haleluya. So endelea. Ayubu akasemaje? Aliposema jicho lake nimemuona sasa, akasemaje sasa?
Nasema mstari wa 6, kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu
Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu.
na kutubu katika mavumbi na majivu.
So Ayubu alifanyaje?
Alitubu,
Baada ya kujua kwamba mambo aliyoyazungumza yalikuwa ni just rumors, mambo ambayo hakuwa na uhakika nayo, alifanyaje?
alitubu.
Nini maana ya kutubu?
Kugeuza mtazamo.
Alibadilisha mtizamo wake. So watu wanasoma hapa tena wanasema Ayubu alitubu kwa kufanya nini? Ametaja na anasema na kutubu katika mafumbi na machifu. Leo hii watu wanajipaka machifu, wanajipaka mafumbi kwa sababu wamesoma kitabu cha nani? Hamjawaona? Hujaona kwenye TV mtu ako mlimani, alafu kwa mlimani amechota fumbi, amejimwakia huku anakaa kitu kingine tofauti. Anasema niko mlimani, anakuwa tumeandika anasema tunakaa kwa mafumbi, kwa machifu, tunamlilia Mungu, tunatubu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So tumeona kwamba Ayubu alifanya nini? Alibadilisha mtizamo chinzi, ama alibadilisha namna alivyokuwa anamuona Mungu. Sasa akaanza kumuona Mungu katika wasifu wake kamili. Haleluya.
Amen.
Ya, hivyo ndivyo ilivyo. So Ayubu 42 akaamini Mungu. Haleluya.
Amen.
Ayubu 42 alimwamini Mungu. Unajua swali linakuja. Ayubu alimwamini Mungu. Kwani Mungu aliongea na Ayubu kuanzia wapi? Si ni kweli? Tumesema ni kuanzia wapi? 38. Haleluya.
Amen.
Kuanzia 38, 39, 40 Mungu amenena na Ayubu. Baada ya Mungu kumaliza, Ayubu akaanza kuongea. Alipoongea, maneno ambayo Ayubu aliongea yanadhihirisha kwamba mwishowe alimwamini Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa niambie, kama Ayubu ametubu mwishoni mwake, na wewe huku unamnukua Ayubu mambo aliyoyazungumza pasipo ufahamu, wewe hayo ndio mambo wewe unahubiria watu wengine. Tuko pamoja?
Mm.
Hata leo hii wewe ulimsikiliza mhubiri fulani ambaye hakuwa na ufahamu akakufundisha, wewe ukaenda kuhubiria watu wengine. Niambie, ni watu wangapi wanaharibika kwa sababu ya mafundisho mabaya? Si ni wengi? So Ayubu amesikiliza habari mbaya kumhusu Mungu. Habari hizo akaanza kuzieneza kwa watu. Haleluya. Akaanza kuambia watu. Lakini anakuja anasema no, no, no. Nabadilisha mtizamo, sikuwa na nimemuona, nimemuelewa Mungu vizuri. Haleluya. So kama Ayubu alitubu, si ni mfano mzuri? Kila mtumishi anahitaji kutubu. Yule ambaye anajua vizuri kabisa ameshindilia kufundisha watu visivyo na amepata fundisho la sahihi, kwa nini asikubaliane na fundisho lililo sahihi? Abadilishe mtizamo wake, achange fundisho.
Haleluya.
Amen.
So unaweza tukasema Ayubu alinyenyekea, si ni kweli? Ayubu alinyenyekea. So kiburi ni wakati ambapo ulikuwa kwa ujinga, unapopata ukweli unasiti kukaa kwa ujinga wakati wa kupokea kweli. Haleluya.
Amen.
Hicho ni kiburi. Kiburi ni kuchukua neno ambalo ni la kweli, na baada ya kuwa umejua kweli iko wapi, unakataa kuchukua kweli kwa sababu ya faida zako mwenyewe. Haleluya. Unajua kuna watu wana mfano, kuna watu makanisa yao unakuta maybe kuna washirika ambao wana makali, wanajiweza katika kifedha. Watu hawa wamefundisha watu vitambaa, mafuta, anointing oil, kila kitu, michanga ndio zinaleta baraka, si ni kweli? Sasa wakati umepata ukweli kuambia kwamba hatutoi ili tubarikiwe, tunatoa kwamba tumebarikiwa. Sasa unaanza kusema jamaa wataanza kushangaa sana. Sasa jamaa na makari na wananisupport, wanatoa hela nzuri, wakiondoka kanisani nitaanzia wapi? Si ni kweli? Hii rent italipwa na nani? Nilikuwa nafaa vizuri, natembea mapeka iko juu, watu wangu wanasimama na mimi. Sasa wakienda nitaanzia wapi? Sitajaki, unaona? Sasa mhubiri anasemaje? Afadhali mimi niendelee kuwatanganya tu. So nitakuwa nasema mambo haya nikijua kwamba nawatanganya, mradi tu nitakufa nitoke duniani. Unajua, by the way, ukishajua kwamba kuna siku moja utakufa utoke duniani, unajua watu huwa wanafanya vituko vingi kwa sababu wanajua by the way one day itaondoka. Sitafanya hii maneno milele, siku moja nitaondoka niende. So atakutanganya akijua kuna wakati mmoja mtaamka mkuta yuko. Amewachia nini? Shida. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ni kama mtu ambaye anakopa madeni, alafu anajua nitakopa madeni, lakini najua wakati wote naweza kufa. Ninaondoka. Kama Kenya leo kuna madeni. Mwenye alikuwa pale angejua kwamba anaishi, mnapeana mfano, anajua kwamba atakaa president milele, hapo hakuna kupinduka, ataondolewa, yeye ndiye yuko mpaka mwisho. Sio tangangana kulipa madeni. Lakini wakati unajua kwamba kura si wakati wangu wa kuondoka, si huko, si kuna wakati naondoka. Hata nikiacha, kwani mimi ndio nitataiwa? Yule anakuja hapo ndiye anafanya nini? Unajua kulingana na sheria ambazo ziko kwa mambo kama haya, mfano Jema, manager ambaye anasimamia kampuni, alafu kampuni imekopa madeni, kampuni inataiwa madeni na chairman yuko pale, yeye ndiye alikuwa akikopa zile pesa zikifanya kazi ya kampuni. Wakati chairman nini, nani? Nimewambia nani?
Caretaker.
Manager. Wakati manager ataondoka, wakati manager atafanyaje? Si kuna manager mwingine atakuja. So madeni yale ambayo yalikopwa kwa kampuni ifanyie kazi yake, ni nani atataiwa?
Mwenye kampuni.
Eh? Eh?
Manager mwenye ameingia.
Mwenye ameingia ndiye anataiwa. Yeye ndiye anafaa make sure madeni imefanyaje. Mwenye kampuni atasema kile nataka ni madeni ifanyeje.
Ilipwe.
Sasa hakuna vile utajitetea useme kuna yule alileta madeni haya afuatiliwe. Yeye hayuko kazi. Haleluya.
Amen.
So ni vibaya sana kusema mambo ambayo hayapo, hayapo kabisa, ni vibaya sana. Haya. Tumeona kwamba Ayubu alifanya nini? Baada ya kumwelewa Mungu akafanya nini? Akatubu. Ayubu alitubu. Ayubu alitubu. Ayubu alitubu. So tunaweza tukasema kwamba Ayubu alikuwa amejaa ushuhuda wa watesi wake waliokuwa wanamhukumu wale watatu. Yaani Ayubu alikuwa amejaa ushahidi wa watesi wake waliokuwa wanamhukumu wale wase watatu. Ayubu alikuwa amejaa ushuhuda wa watesi wake waliomhukumu, waliokuwa wanamhukumu wale watatu waliokuwa wanamhukumu. Ayubu alikuwa amepata habari kutoka kwa hao jamaa na akawa amesiamini kabisa. So kwa nini Elihu hakutoa sadaka?
Kwa nini Elihu hakutoa sadaka? Unaweza ukaandika kwa nini Elihu hakutoa sadaka. Nimesema ukianza kusoma hiki kitabu mwenyewe utakutana na huyo Elihu. Utaona Elihu alisimamia pande ya Mungu. Kwa nini Elihu hakutoa sadaka? Ukisoma Ayubu 42 kuanzia wakati sadaka watatu wanaambiwa waende watoe sadaka kwa Ayubu awaombee. Utaona Elihu hakuambiwa atoe. Haleluya. So swali linabaki, kwa nini naye Elihu yeye hakuambiwa atoe? Haleluya. Ni kwa sababu ni yeye aliyemfunua Mungu. Elihu hakutoa sadaka kwa sababu ni yeye aliyemfunua Mungu. Ni yeye aliyemfunua Mungu. Ni yeye aliyemfunua Mungu. Haya, hebu ukitaka kujua chenye nasema, some mstari wa 7. Ayubu 42.
Mstari wa 7.
Anzia tu pale kuteremka.
Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo,
Basi ikawa baada ya Bwana kumwambia, so Bwana ndiye mwenyewe, Bwana alijitoa kumwambia Ayubu, kumwelimisha.
Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani,
Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, yaani hao ni wale watatu kwa wale wazee.
hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao rafiki zako wawili,
Na juu ya sasa ni watatu. Hao ni watatu. Elifazi na hao marafiki zake wawili.
kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu,
So wale wazee watatu, maandiko inakiri wazi kwamba kumbe maneno walioyasema waliongea mambo ambayo si sawa kwa Mungu. Haleluya. Ni kama mtu akuja kuambia Mungu anaua, Mungu anakasirika, atakuwa sio, atafanya nini, atafanya nini. Utakuwa unazungumza tofauti.
kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi sasa jitwalieni ng'ombe
Basi sasa jitwalieni ng'ombe waume saba, watatu ndio wanaambiwa.
waume 7 na kondoo waume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mjisongezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea ninyi.
Sikia tu pale. So wale watatu ndio waliambiwa waende watoe sadaka kwa nani? Kwa Ayubu. Ili Ayubu afanyeje?
Awaombee.
Apate kuwaombea. Apate kuwaombea. Kelele iko nyingi. Na wanakuja huku. Wanatoka wapi wale? Hebu pause hiyo nini kidogo. Stima ndio imepotea ama ni?